Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, Daktari Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Rosemary Stark Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Comrade Abdulrahman Omar Kinana, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara, Ndugu Daniel Godfrey Chongolo, Katibu Mkuu wa CCM, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, manaibu wa waziri na mwanasheria mkuu wa serikali, mawaziri wastaafu mliopo, waheshimiwa mabalozi mliopo, Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makatibu wakuu wa wizara na makatibu wakuu wa wizara wastaafu, Bi Nenela Mwihambi, Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati wabunge wote wa kamati ya NUU na pamoja na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wabunge kutoka Zanzibar, wakuu wa wilaya wote mliopo, waheshimiwa wabunge wote, Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi, wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa jeshi, wanadhimu wakuu wa jeshi wastaafu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Luteni Jenerali Maliti Sorochi, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Zambia, wakuu wa JKT wastaafu, mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi, makao makuu ya jeshi na makamishna Wizara ya Ulinzi na JKT, wakuu wa vyombo na mashirika wa vyuo na mashirika chini ya Wizara ya Ulinzi, wakurugenzi makao makuu ya jeshi na JKT, waambata jeshi, wakuu wa brigedi, mkuu wa jeshi mimi nimerudia ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, maafisa jenerali wote mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari, vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa na watumishi wa umma, viongozi wa serikali, vyama vya siasa, wakuu wa taasisi za umma na binafsi, viongozi wa dini mliopo, wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuwepo hapa leo hii katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa tangu kuasisiwa kwake. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma wa Jeshi la Kujenga Taifa, naomba nitumie fursa hii kukaribisha Mheshimiwa Rais katika maadhimisho haya muhimu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo yanaweka alama ya miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Mheshimiwa Rais, tunatambua kuwa una majukumu mengi ya kulihudumia taifa, lakini umekubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi na umetenga muda wako leo na kuja kusherehekea nasi siku hii muhimu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Aidha, niwashukuru wageni wote waalikwa mliohudhuria hapa kwa ujumla wenu, kwa kuacha majukumu yenu na kuamua kuungana nasi katika maadhimisho haya adhimu. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, dhumuni kuu la uwepo wetu hapa leo ni kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa tangu kuasisiwa kwake, ikiwa na lengo la kutoa mafunzo ya malezi kwa vijana, kuwajengea uzalendo, uadilifu, uvumilivu, mshikamano, kupenda kazi, hatimaye kuwa na vijana wanaoweza kujitegemea na kuwa tayari kulitumikia na kuilinda nchi yetu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa linaundwa na maafisa, askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, vijana wa JKT na watumishi wa umma, likiwa na majukumu ya msingi ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Tangu kuanzishwa kwake hadi sasa, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza majukumu yake ya msingi kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais, naomba nikupitishe kidogo kwenye historia ya Jeshi la Kujenga Taifa. Historia ya Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa rasmi mwaka 1963 tarehe 10 Julai, ikiwa ni utekelezaji wa azimio la kikao cha Baraza la Mawaziri kilichofanyika tarehe 19 Aprili mwaka 1963 kikiongozwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanganyika. Uanzishwaji huo ulitokana na mapendekezo ya mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Tanganyika African National Union TANU Youth League uliofanyika mkoani Tabora mwaka 1958. Wazo lilitolewa na katibu mkuu wa TANU Youth League wakati ule hayati ndugu Joseph Nyerere. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa lilianza na vijana 11 kutoka wilaya 11 nchini katika utaratibu wa kujitolea kwenye kambi ya Mgulani jijini Dar es Salaam. Vijana hao walikuwa ni makatibu wa umoja wa vijana watano na wengine walikuwa ni walimu. Kwa majina naomba kwa sababu ni wachache tuwakumbuke. Kulikuwa na Bi Zainabu Kiango, Bwana Sebastian Chale, Bwana Peter Garulira, Bwana Rupo Kamba, Bwana Ashim Ngaliwason, Bwana John Ndimgwango, Bwana Saidi Ndesai, Bwana Dismas Msiru ambaye baadaye alikuja kuandikishwa jeshini na kustaafu na cheo cha Brigedia Jenerali, Bwana Asman Msonge ambaye pia aliandikishwa jeshini na kustaafu na cheo cha Brigedia Jenerali, Bwana Reginald Mitande na Bwana Eslei Mwakambiki. Kati ya hao vijana 11, Mheshimiwa Rais, aliye hai kwa sasa ni Bi Zainab Kiango peke yake. Ilikuwa tuwe naye hapa Mheshimiwa Rais, lakini kwa bahati mbaya hali yake kidogo kiafya sio nzuri, kwa hiyo ametuma mwakilishi. Mheshimiwa Rais, mwaka 1964 sheria ya kuanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa ilitungwa na bunge letu na hivyo kuupa nguvu ya kisheria uamuzi wa mwaka 1963 wa Baraza la Mawaziri kwa kuanzishwa kwa JKT. Kwa mujibu wa sheria hiyo, kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa ni hiari na ilikuwa ni jambo la kujitolea. Mwaka 1966 sheria hiyo ilifanywa marekebisho na kuanzishwa utaratibu wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa lazima mujibu wa sheria. Utaratibu huu uliwahusu vijana waliohitimu vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya juu, kidato cha sita na waliomaliza kidato cha Cha nne na kupata mafunzo kwenye vyuo vya taaluma mbalimbali. Mwezi Julai 1967, kundi la kwanza la vijana wasomi idadi 64 lilijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa katika operation iliyopewa jina la Azimio. Mheshimiwa Rais, mwezi Januari 1968 viongozi na wasomi mbalimbali waliohitimu vyuo kabla ya azimio hili kupitishwa waliamua kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mfano wake ni kulikuwa na Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa aliyekuwa makamu wa rais, makamu wa pili wa rais, Mheshimiwa Aboud Jumbe aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, Chief Adam Sapi Mkwawa aliyekuwa spika wa bunge pamoja na baadhi ya wabunge na viongozi mbalimbali wa chama na serikali walijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Viongozi hao wote walifanya mafunzo yao katika kambi ya Ruvu ambapo walipatiwa mafunzo ya uongozi. Mheshimiwa Rais, mwaka 1975 Jeshi la Kujenga Taifa liliunganishwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na hivyo kuwa sehemu kamili ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kuanzia wakati huo, maafisa na askari wa Jeshi la Kujenga Taifa wakawa ni maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Kujenga Taifa liliendelea na majukumu yake ya kutoa mafunzo kwa vijana wa kujitolea na wa lazima. Hata hivyo, mambo mawili ya msingi yalisisitizwa na kuongezeka katika majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwanza, Jeshi la Kujenga Taifa lilifanywa kuwa division ya uzalishaji ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania yenye dhamana ya kulipatia jeshi mahitaji yake ya chakula, mavazi na mengineyo. Pili, Jeshi la Kujenga Taifa ndipo mahali ambapo sasa kulikuwa kunatolewa mafunzo ya awali ya kijeshi, na kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilipohitaji au litakapohitaji kuandikisha vijana liliandikisha kutokana na waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Katika dhamira ya kutimiza wajibu wa kwanza kwa ufanisi, mwaka 1981 Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT liliundwa. Shabaha kuu ilikuwa ni chombo madhubuti cha kupanga, kusimamia, kuratibu na kutekeleza majukumu ya uzalishaji mali na kiuchumi katika Jeshi la Kujenga Taifa, kazi ambayo shirika linaendelea kuifanya hadi sasa. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka ya 1970 hadi mwanzo wa 1990, nchi ilikabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Hali hiyo ilisababisha upatikanaji wa huduma na mahitaji kwa ajili ya mafunzo na kuendesha kambi za Jeshi la Kujenga Taifa kuwa ngumu, na hivyo kuathiri utoaji wa mafunzo kwa vijana katika Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 1993, Mheshimiwa Rais, serikali ililazimika kusimamisha mafunzo kwa vijana wa kujitolea, na mwaka 1994 ilifanya hivyo hivyo kwa vijana wa mujibu wa sheria. Lakini mwaka 2001 mwezi Oktoba, serikali ilirejesha mafunzo ya JKT kwa vijana wa kujitolea, na mwaka 2013 mwezi Machi serikali ilirejesha mafunzo ya JKT kundi la lazima kwa muda wa miezi mitatu. Hadi sasa mafunzo kwa makundi yote mawili yanaendelea kutolewa katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo kuna operation mbili za kujitolea katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa ambazo ni Operation Samia na Operation Venus Mabeo. Hizi sasa hivi ziko kwenye makambi na zinaendelea na mafunzo. Aidha, vijana wa kundi la lazima Operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa wapo makambini wakiendelea na mafunzo katika makambi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, baada ya historia fupi ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sasa naomba nitaje baadhi ya mafanikio ya Jeshi la Kujenga Taifa yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka 60 ya kuanzishwa kwake. Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Rais, limefanikiwa kwa kiwango kikubwa kubadili fikra za kikoloni kwa vijana waliohudhuria mafunzo yake. Jeshi la Kujenga Taifa pia limeweza kuwajenga vijana katika hali ya umoja, moyo wa kupenda kazi, uadilifu, nidhamu, uelewano, bila kubaguana kwa misingi ya ukabila, dini, jinsia, na hivyo kudumisha uhuru na amani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, pia kumekuwa na ongezeko la idadi ya vijana wanaopata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tunaona kwamba tulianza na vijana 11, lakini sasa hivi vijana waliopo makambini wanaohudhuria mafunzo ya mujibu wa sheria ni vijana idadi ya 52,000. Mheshimiwa Rais, pia uanzishaji wa vikosi na kambi mpya za Jeshi la Kujenga Taifa na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya vikosi umesaidia kuongeza idadi hii ya vijana wanaoongezeka kwa wingi. JKT, Mheshimiwa Rais, limekuwa ni chombo muhimu cha kuwajengea vijana na kukuza uzalendo. Pia Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuaminika na kufanya miradi muhimu kimkakati kama vile ujenzi wa Ikulu ya Chamwino pamoja na majengo na miradi mingine ya serikali imekuwa ikijengwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linajitegemea kwa chakula na vile vile kuwepo na usalama wa chakula nchini, Jeshi la Kujenga Taifa lilianzisha skimu ya umwagiliaji katika shamba la mpunga kwa kutumia wataalamu wake wa ndani ambao ni vijana na maafisa na askari pamoja na wahandisi kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Skimu ile, Mheshimiwa Rais, inaendelea kujengwa na iko katika hatua za kumaliziwa. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi chote Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likijihusisha na uzalishaji mali, shughuli ambazo zimekuwa zikifanywa kupitia vikosi na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Shirika hili lilianzishwa kisheria mwaka 1981 chini ya sheria ya kuanzisha mashirika ya umma, likiwa na lengo la kufanya miradi ili kuweza kuzalisha kwa tija na kupata faida ili kuisaidia serikali kuendesha shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa na vile vile kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. SUMA JKT linatekeleza kazi zake mbalimbali za ujenzi, kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda pamoja na biashara. Aidha, sheria limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo ya kuanzishwa kwake kwa kuendelea kuchangia gharama za mafunzo ya vijana na kuchangia katika pato la taifa kwa kutoa gawio na kulipa kodi stahiki kwa serikali. SUMA JKT limeweza kushiriki katika kutekeleza miradi mikubwa yenye manufaa kwa taifa na ya kibiashara na kuongeza ajira nchini kupitia kampuni zake tanzu. Mheshimiwa Rais, pamoja na changamoto zilizopo za upungufu wa mitaji, wataalamu na vitendea kazi, shirika limeendelea kuimarika sambamba na kuboresha viwanda, kilimo, ujenzi na biashara na hivyo kuanzishwa miradi mipya kwa kuzingatia uwezo wake na fursa zilizopo. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa linakushukuru sana. Linakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na serikali ya awamu ya sita unayoiongoza Mheshimiwa Rais, kwa kuendelea kuliwezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika utekelezaji wa majukumu yake ya msingi. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa lina hitajio zaidi ya miundombinu ya makambi na ili kuweza kuwa na uwezo wa kuchukua vijana wengi zaidi wa mujibu wa sheria katika mafunzo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali nzima ya awamu ya sita kwa kuendelea kulijengea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo wa kibajeti Kwa kila mwaka kuhakikisha linakuwa na uwezo wa kuboresha miundombinu ili kufanikisha lengo la kuchukua vijana wengi zaidi. Mheshimiwa Rais, mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, napenda kuishukuru kipekee kabisa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inayoongozwa na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kwa ushirikiano inayotoa katika kuendesha shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa. Napenda kumshukuru kipekee kabisa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda kwa miongozo mizuri inayotuwezesha kutekeleza majukumu yetu ya msingi ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Niwashukuru wadau wote wakiwemo wizara, idara, wakala wa serikali, taasisi za serikali na binafsi na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kuliamini Jeshi la Kujenga Taifa kwa huduma na mafunzo linayotoa kwa vijana. Napenda pia niwashukuru viongozi mbalimbali waliowahi kuliongoza Jeshi la Kujenga Taifa wakiwemo maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma kwa mchango wao katika mafanikio ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwani bila wao tusingepata mafanikio tunayosherehekea hivi leo. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo machache, naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda kuongea machache na kisha kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Afande Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, karibu sana.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Filipo Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marais wastaafu wote, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, mawaziri wakuu wastaafu, Makamu Mwenyekiti wa CCM Ndugu Ibrahim Abdurahmani Kinana, Katibu Mkuu wa CCM Ndugu Daniel Chongolo, Daktari Moses Mpogole Kusiuka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, mawaziri na manaibu waziri wote mliopo, wanasheria, mwanasheria mkuu wa serikali, mawaziri wastaafu mliopo, mabalozi mliopo, Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule, mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma, Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, katibu mkuu wa wizara yetu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makatibu wakuu wa wizara, makatibu wakuu wastaafu, katibu wa Bunge, lakini pia tunaye mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya Bunge mambo ya nje, ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya wote mliopo, waheshimiwa wabunge mliopo, wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu mliopo, Lakini pia tunaye Luteni Jenerali Salum Haji Othman, huyu ni mnadhimu mkuu wa jeshi letu. Luteni Jenerali Maliti Solochi, huyu ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa la Zambia. Wanadhimu wakuu wa jeshi wastaafu, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wenzangu, wakuu wa Jeshi la Kujenga Taifa wastaafu, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, maafisa jenerali, waambata jeshi wote mliopo, wakuu wa vyuo, wakuu wa brigedi, lakini pia tunaye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi la Zanzibar, wakurugenzi makao makuu ya jeshi na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa na watumishi wa umma wote mliopo, viongozi wa serikali, vyama vya siasa, wakuu wa taasisi za umma na taasisi binafsi mliopo, viongozi wa dini mliopo, wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, naomba kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, awali ya yote, kama ilivyo ada, naomba nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya Kujenga Taifa, yani JKT. Mheshimiwa Rais, napenda kuungana na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kukukaribisha na kukushukuru kwa kutenga muda wako kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu kwa Jeshi la Kujenga Taifa na jeshi letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tumefarijika sana sana. Asante sana na karibu sana. Kwa namna pekee napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Luga Innocent Bashungwa mbunge, lakini pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, na watumishi wote wa wizara kwa utumishi wao uliotukuka ambao umekuwa kiungo muhimu kati ya jeshi na serikali kuu. Aidha, niwashukuru pia watumishi wote wa wizara na idara mbalimbali za serikali ambao mara kwa mara wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika kuhakikisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatekeleza majukumu yake ipasavyo. Napenda pia kuwashukuru wageni wote waalikwa mliohudhuria kwa ujumla wenu. Aidha, namshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele kwa namna ambavyo amekuwa akitekeleza majukumu yake katika kusimamia Jeshi la Kujenga Taifa na uthubutu wake pia wa kuandaa maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma wote kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa weledi, nidhamu na kuviishi viapo vyao. Hongereni sana. Niwapongeze Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuendelea kusimamia malezi na mafunzo ya vijana wetu ambayo kimsingi yanalenga kuwafanya wazalendo kwa taifa letu, kuwajengea ukakamavu, kuwapatia stadi za kazi na kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali kwa manufaa ya taifa letu, lakini pia kwa manufaa yao. Aidha, niwapongeze kwa maandalizi mazuri ya siku hii muhimu. Niwapongeze pia SUMA JKT kwa kuendelea kutimiza majukumu yao ya uzalishaji mali na kuchangia uendeshaji wa shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kipekee napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuona umuhimu wa kuliboresha na kulijengea uwezo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo JKT au Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu yake, na hivyo kuendelea kuwezesha kufanyika kwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni muhimu sana kwa vijana na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa linafikisha miaka 60 leo hii toka kuasisiwa kwake tarehe 10 Julai 1963. Lengo la kuanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa lilikuwa ni kutoa mafunzo ya malezi ya vijana kwa lengo la kuwajengea ukakamavu na uzalendo na kuwapa ujuzi wa kuweza kujitegemea kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza shughuli za uzalishaji mali sambamba na ulinzi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi na kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa kwa vitendo. Jeshi la Kujenga Taifa limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo hayo, kwani vijana wetu waliopatiwa mafunzo wamekuwa mfano mzuri na wa kuigwa katika jamii yetu, lakini pia maeneo ya kazi, uongozi na hata katika kuendesha maisha yao binafsi. Mheshimiwa Rais, hata mimi pia ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 92 operation ya vyama vingi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nilikuwa nateta na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, naye ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Yeye amepita mwaka 1983 na 84. Operation yake ilikuwa inaitwa Nguvu Kazi. Mheshimiwa Rais, naomba kuishukuru serikali kwa kuendelea kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizopo kama alizosema mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kulipatia Jeshi la Kujenga Taifa rasilimali mbalimbali ikiwemo rasilimali watu na fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu yake kwa nia ya kuliwezesha kutimiza malengo yake kwa ufanisi zaidi. Aidha, niwatake Jeshi la Kujenga Taifa kuzifanyia changamoto hizo kama fursa ya kufanya ubunifu na kuweka mikakati ambayo itawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi stahiki. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa maana JWTZ kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tumeweka mikakati ya kuliboresha na kulifanya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa la kisasa zaidi ili liweze kwenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Mheshimiwa Rais, wakati naenda kuhitimisha hotuba yangu, kwa mara nyingine tena napenda kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na wote walioshiriki katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Namshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na watendaji wote kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Kwa namna ya pekee nipongeze vikundi vyote vya burudani kwa kufanya siku hii ifane na kung'ara kama ilivyong'ara leo hii. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya machache, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili aweze kuongea machache na kisha kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante, asante sana Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Kabla ya kumkaribisha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, inaombwa kwa ridhaa yako tupate burudani fupi kutoka kwa msanii wa muziki ya kizazi kipya miondoko ya Singeli, Abdalla Hemedi maarufu kwa jina la Dulla Makabila. Burudani fupi tu, baada ya hapo tutamkaribisha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Abdalla Hemedi aka Dulla Makabila. Karibu.
Wazee wa Kuluti asema woyo woyo woyo. Kwanza nataka nione mikono hapa kwanza. Hapa, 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 hapa. Atone huku, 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 huku. E, A, O, E, G, A, O, O. Jamani, sitaki kuoa mpaka nijue. Akijua kabila ndo nitajua. Jamani, sioi mpaka nijue. Akijua kabila ndo nitajua. Kwanza Mtanga.